Bandari imejiandaa vizuri kwa ajili ya kusafirisha korosho. Ni maelekezo ya serikali kwamba korosho yote huku itapitia bandari ya Mtwara. Maagizo hayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, hayatabadilika. Kwa wote ambao wanataka kufanya biashara ya korosho wajipange. Tunashukuru tumetembelea bandarini, bandari imejiandaa vizuri sana kama alivyoeleza naibu waziri. Tumeona wamepunguza gharama, kutoa vivutio. Zaidi ya hapo, hapa bandarini wanafanya kazi masaa 24. Kuna mataa hayo hapo yanamulika. Kwa hiyo meli ikija kama ni kupakia, itapakia kwa muda wa kasi sana kwa sababu ya uwezo huo wa kufanya masaa 24. Na sisi tumeshatoa kibali. Wanaosafirisha korosho kuleta bandari ya Mtwara wanaruhusiwa kusafirisha korosho masaa 24. Kwa hiyo tumeshatengua ile kanuni iliyokuwa nasema baada ya saa 12 huwezi kusafirisha korosho. Kwa hiyo napenda kusisitiza kwamba wafanya biashara wote, wadau wetu wote wa korosho, mahali pa kuchukulia korosho kupeleka nje ya Tanzania, korosho inayozalishwa upande huu, acha korosho ya Tanga labda na Pwani, korosho hii inayozalishwa huku yote itapitia bandari ya Mtwara. Hakutakuwa na mabadiliko katika uamuzi huo. Kwa hiyo ni vizuri wote tujipange. Sasa mamlaka ya bandari imefanya kazi nzuri sana, na kupitia kwa serikali upanuzi huu ni mkubwa sana, uwezo wa meli ni mkubwa sana. Kikosi kazi kimeundwa, kitatoa taarifa kwenye kikao atakachokuwa anakiendesha Mheshimiwa Bashe siku ya Alhamisi, kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo tumeyazungumza yamekamilika, na atatoa taarifa siku hiyo, kwanza ndani ya serikali, na kusisitiza tena kwa umma kwamba unataka kununua korosho kuexport, utapitishia bandari ya Mtwara. Serikali imekupunguzia bei, imekupunguzia gharama, utakuwa unaokoa fedha zako kuliko kuchukua korosho kutoka Tandahimba alafu upeleke mpaka Dar es Salaam. Labda na umma wa Tanzania uelewe kwa nini tunasisitiza kusafirisha korosho Mtwara. Sio tu kwa sababu tunataka Mtwara bandari ifanye kazi, lakini uzoefu umekuwa kwamba korosho inaponunuliwa kutoka Mtwara ambayo ina ubora mkubwa sana, inaposafirishwa mpaka bandari ya Dar es Salaam, baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu, japo ni wachache, wamekuwa wakiharibu korosho hiyo kwa kuongeza vitu kwenye korosho au kuweka korosho ambayo haifai au kuongeza takataka nyingine, kuongeza uzito. Na hiyo tukiruhusu inaondoa integrity na reputation ya korosho za Tanzania. Kwa hiyo kuuzia korosho na kusafirisha kutoka bandari ya Mtwara kunatupa sisi fursa ya kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu, hakuna uchakachuaji wa korosho. Zitakapouzwa kule zitaendelea kuweka heshima kubwa kwa bidhaa hii ya Tanzania ambayo mpaka sasa hivi tunaambiwa huko duniani korosho inayotoka hapa Tanzania, hasa inayotoka Lindi na Mtwara, hasa inayotoka Tandahimba na maeneo haya, ndio korosho bora zaidi duniani. Hatutaki mtu mwingine atuchafulie jina hilo. Asanteni.